Shalom, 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 shalom kaka na dada kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha kubwa ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mtoto wa Mungu, habari njema ni kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ambaye amenipenda akakupenda hivi tulivyo, hajabadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Kaka na dada, haijaisha kwamba uko unayapitia magumu, huku unapitia katika changamoto, katika matatizo, majaribio, maana majaribio na muda. Usikubali kumpa nafasi muovu, lakini angalia imani yako, kwa sababu kuna matumaini kwa Bwana wetu Yesu Kristo aliyotupenda akayatoa maisha yake. Na kama unaelewa, maana kuishi ni kwa neema na rehema za Mwenyezi Mungu, na kulalika kwa moyo mnyenyekevu. Ungana nami tuende kunyenyekea, tumwambie Mungu asante. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kuweza kulitukuza jina lako, maana tumeelewa kabisa kulala kuamuka ni kwa rehema na fadhili zako zinazodumu, na ndio maana tunasema ongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Tukubali tuanguke kifudifudi chini ya msalaba mtakatifu wa mwanako Yesu Kristo. Tunaleta mioyo yetu Bwana Yesu mbele zako, tunaomba tupeleleze. Angalia kama tunastahili kusimama mbele zako, angalia mawazo yetu, fikiria zetu, angalia kuwajibika kwetu, na mahali popote ukiona upungufu, basi mimi nasema nifinyange. Pamoja na msikilizaji wangu nasema mfinyange, tuoshe, tutakase. Tunasogelea kijito cha utakaso, ni damu yako ya thamani Bwana Yesu. Tunakubaliana na damu hiyo iweze kutuosha, iweze kutufinyanga, iweze kutuwezesha ili tuweze ustahili mbele zako Bwana Yesu. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Tunaomba maombi yetu aweze kupata kibali mbele zako Bwana, na ndio maana tunasema tufinyange, tufanye utakavyo, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Tunaomba Bwana, tuko chini ya bomba, maana ni bomba ya damu yako Bwana Yesu ambaye haikauke, inatiririka masaa 24. Tunakubali kuoshwa, tunakubali kutakasika, tunakubali kufinyangwa kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu, maana ukituweka huru tunakuwa huru, nasi tumefanywa huru kwa damu yako ya thamani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu, niko mbele zako, niko mahali hapa, maana sio kwa ajili ya utukufu wangu, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe ongezeke nami nipungue. Na ni kwa ajili ya sio kwa ajili ya mazoea, lakini ni kwa ajili ya kuitimiza neno lako, maana ni kwa ajili ya kuifanya huduma yako uliyoweka ndani yangu, ni kwa ajili ya kuifanya huduma yako. Asante Bwana Yesu, na ndio maana naomba nijaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu, ratibu maombi ya leo. Karibu mratibu msikilizaji wangu, fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili ujumbe wa leo, ili neno la leo iweze kubadilisha maisha yake, iweze kumponya roho na mwili, iweze kubadilisha mawazo yake. Asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Karibu Roho wa Bwana, ufundishe kama umekusudia kufundisha. Karibu mwalimu mwema, karibu mponyaji wa roho na mwili, ukaponye kama umekusudia. Nami ninaamini kwa sababu neno lako Yesu linaaminika. Ni kupitia jina lako Bwana Yesu nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia.
Neno la Mungu inatoka katika kitabu ya katika barua ya kwanza ya Yohani, barua ya kwanza ya Yohani sura ile ya 5. Napenda nisome mstari wa 11 hadi wa 12. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Na ushahidi wenyewe ndiyo huu: Mungu alitupatia uhai wa milele, na uhai huo uko kwa Bwana. Yeyote aliye na mwana wa Mungu anao uhai huo, asiye na mwana wa Mungu hana uhai. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa ujumbe wa leo, maana tunaendelea kusikia kwamba Mungu ametupa uhai wa milele. Mungu ametupa uhai wa milele. Sijui unatangatanga unaenda wapi na wapi, unafutafuta uhai wa milele. Unafutafuta uhai wa milele. Ikiwa unafutafuta uhai wa milele, basi upatikane sehemu nyingine, sio kwa binadamu, sio kwa mtumishi fulani, sio kwa rais fulani, lakini unapatikana kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa mwana wa Mungu, mwana wa kondo aliyonipenda akakupenda, akayatoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Ndipo uhai ulipo. Ni wapi unasumbuliwa? Ni wapi unaona changamoto? Ni wapi ambapo unaona uweze? Ni wapi ambapo umeshambuliwa? Ni wapi ambapo unaona milima na mabonde mbele zako? Mwambie Yesu. Kila mara ninakwambia, mwambie Yesu hajashindwa. Haijalishi madaktari wamekwambia kwamba haiwezekani. Haiwezekani wewe mama kuweza upata mtoto, lakini unaamini kama katika Yesu tunapata uhai. Yesu anaweza kuifungua tumbo lako. Tunapoomba, weka mikono yako kwenye tumbo lako, wewe ambao unaitwa tasa. Ikiwa unaamini kama katika Yesu, katika mwana wa Mungu unaweza kufunguliwa, unaweza upata ujazito, unaamini hilo? Kama uhai wetu unapatikana katika Bwana wetu Yesu Kristo, ushindi wetu unapatikana katika Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona nini wewe mbele zako? Unaona uhai wapi? Aliye na mwana ana uhai huo, asiye na mwana hana uhai. Iki umetegemea mganga wa kienyeji, iki umetegemea binadamu, nasema ole. Waganga wamekwambia magonjwa hayo haponi, wamekwambia uende nyumbani ngojee mauti, au wengine wamemeza madawa, wamemeza kila aina madawa, wameenda hata kwa waganga wa kienyeji, lakini hakuna mafanikio. Maumivu yanaongezeka, hali inaendelea kuwa vibaya. Na kushauri leo na kuambia mgeukie Yesu ambaye ndio tumepewa chini ya jua. Binadamu hajapewa jina lingine ambaye anaweza kuokolewamo, ambaye anaweza kuponeamo, ni jina la Yesu Kristo yenye nguvu. Tumepewa uhai na ushahidi mwenyewe ndiyo huu. Mungu alitupa uhai, alitupatia uhai na uhai wa milele, na uhai huo uko kwa Bwana. Maana yake uko kwa mwanaye Yesu Kristo. Yesu Kristo Bwana wa mabwana. Unakubaliana leo na Yesu wa Nazareti? Unakubali leo kusema kwamba ninakubali Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Nimekubali kumsamehe mume wangu, nimekubali kumsamehe mke wangu, nimekubali kutubu, nimekubali kuacha maovu. Leo naamuru kuanza upya. Leo niamuru kuacha waganga wa kienyeji. Leo ninaamuru kuachana na uchawi, ushirikina. Nilisema ikiwa Yesu anaishi ndani yako, Yesu anaishi ndani yako, utakapomwona mchawi mushirikina utamwambia pumbafu. Ni lazima yakukimbie kuliko wewe kumkimbia. Ni lazima anapokuona akimbie, kwa sababu ambaye imo ndani yako ana nguvu kuliko yule ambaye imo ndani yake. Waraka wa Yohani Sura ya 4 mstari wa 4. Nyinyi watoto mmemshinda ule mwovu, wale manabii wa uongo, kwa sababu aliyo ndani yenu ana nguvu kuliko aliyo ndani yao. Maana wewe ambao umemwamini Yesu, wewe ambao umekubaliana na Yesu ambaye amekufa msalabani, wewe ambao Yesu ndio bubujiko ndani ya moyo wako, usiogope wala usifadhaike unapopita. Wacha wenyewe washirikina wenyewe wanakuwa wamekuona, wanakimbia kuliko wewe kuwakimbia. Ni lazima waukimbie. Kwa nini unaogopa? Watatega kila aina ya mitego, lakini watafanikiwa kwa sababu imo ndani yako. Nataka nikwambie, inawezekana bado hujaelewa huyu Yesu tunaomzungumza. Inawezekana haujaelewa ni nguvu gani tunaizungumza, ni mwanaume gani, lakini nasema kwamba ikiwa ndiye amepewa mamlaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Mathayo 28:18, Yesu akawaambia, nimepewa mamlaka yote. Mamlaka yote, sema yote, sema mamlaka yote, maana uwezo wote, uwezo na mamlaka vimo ndani ya Yesu wa Nazareti, mbinguni, duniani. Ikiwa Yesu amepewa mamlaka mbinguni, duniani na chini ya dunia, kwa nini unaogopa? Ikiwa Yesu anakuwa ndani yako, kwa sababu nayapitia magumu, kwa sababu ni wakati wa majaribio, endelea kusimama imara. Wewe binti, umeambiwa kweli hautaweza kupata mtoto, umeambiwa kwamba hautaweza kujifungua salama, umeambiwa kwamba lazima hautaweza kuolewa. Kwa nini unaogopa? Kubaliane na Yesu wa Nazareti. Leo shuka chini ya msalaba, mwambie Yesu, matumaini yangu iko kwako, maana nimeelewa kwamba kuna jina lingine tumepewa isipokuwa jina lako. Nina matumaini na wewe, ninarudi kwako, naomba unisamehe. Na ndio maana ninaomba siku ya leo, wewe ambao umeamuru, wewe ambao unakubaliana na Yesu, wewe ambao unakubali kumrudilia, wewe ambao unakubali kurudia kuomba, wewe ambao unakubali kuacha kwenda kwa waganga wa chenyeji, kutegemea binadamu, wewe ambao unakubali kuacha maovu, rudia maneno haya, ni machache tu. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu. Taja jina lako, sema: mimi kuanzia leo Jumanne tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2025, naomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti na uliandike katika kitabu cha uhai. Ninakubaliana na wewe, karibuni ndani ya moyo wangu muda wote ambao unabakiza kuishi hapa ugeneni, hapa ulimwenguni. Karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wambao umekubaliana na Yesu leo, wambao umeamuru kuanza upya, wambao umeamuru kumrudilia tena. Ninasema ongera sana, ongera sana. Na mudarasa yeye tunaenda kuomba. Weka ikiwa wewe ni mjamzito, weka mikono kwenye tumbo lako. Ikiwa unaitwa tasa, haijalishi amekwambia kwamba itawezekana kupata mtoto, lakini unaamini kama tumepewa uhai wa milele. Uhai unapatikana kwa mwana wa Mungu, unapatikana kwa mwana wa kondo, unapatikana kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Weka mikono yako kwenye tumbo. Kuna wakati utaikumbuka siku ya leo. Inawezekana unifahamu, inawezekana unasikia, na wengine weka mkono juu ya yule ambaye ni mgonjwa, au jiwekee mkono. Usiangalie wamesema namna gani madaktari, usiangalie magonjwa yako namna gani, lakini uamini kama kwa Yesu kuna uhai, na ndiye aliye na uhai wa milele. Kama unaamini basi omba pamoja nami. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno linaloturudishia nguvu, maana tunajua kwa mwanao kuna uhai.
Na muda na saa inakuja kuwaleta watoto wako wa kiume na kike ambao wanakutegemea, ambao muda na saa ni wagonjwa, wengine wanaitwa tasa, wengine mimba zinaporomoka, wengine wameambia viumbe vilimo ndani ya tumbo haviko sawa, wengine wana paralizi, wengine wamesumbuliwa na magonjwa ya mahini, wengine wamekuwa na magonjwa ya presha, wengine wamekuwa na magonjwa ya kisukari. Yesu wa Nazareti, muda na saa hii na kuomba tafadhali upite mmoja baada ya mwingine. Naomba bobo sakra bashira basaka tuloboshira basaka bokonda bashira basaka rikoroboshira basaka. Enda ugusa Bwana Yesu, enda ugusa Bwana Yesu, maana wewe ndio kuna uhai kwako, una uwezo wa kuponya kila aina maradhi. Nimeona ukiponya kansa, nimeona ukiponya visukari, ukiponya wa presha, ukikausha madonda, ukiunganisha madonda. Yesu wa Nazareti, na kuletea mmoja baada ya mwingine. Unajua mwili wake, unajua viungo vyake, unajua afya yake, ambayo presha imepanda, Yesu rekebesha. Ambayo kisukari kilikuwa kimepanda, Yesu rekebesha kwa damu yako ya thamani, kwa damu yako yenye nguvu, kwa damu yako ya uzima. Ninaachilia damu yako Bwana Yesu, pita kwenye mahote, pita mahali ambapo wanalala watoto wako, pita kwa ambao muda na saa watikisike, wale ambao wana vivimbe ndani ya tumbo, wengine wana maumivu, wengine wanasikia vitu vinatembea ndani ya mwili wao. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Wanasikia vitu vinatembea kama nyoka, naponda kwa damu ya Yesu, maana ni damu ambayo imeshinda mauti, maana ni damu yenye nguvu, maana ni damu yenye mamlaka. Ninakwenda ufungua maana ambapo kuna vifungo, gusa Bwana Yesu. Yule ambaye ameitwa tasa, fungua Bwana ile tumbo ya tasa, fungua Bwana Yesu ambaye amekutegemea, ameweka mikono yake juu ya tumbo lake na kiamini, akisimamia neno lako Yesu. Kama wewe ndio Bwana, wewe ndio ulio na uhai, wewe ndio muumbaji, katika jina la Yesu umupe matunda ya ndoa. Asante Bwana Yesu. Wagusa na wale wengine ambao mimba zinapromoka, enda kuwagusa Bwana Yesu, ambao kila wakati zinapromoka, kwa miezi miwili, kwa wiki mbili, kwa wiki tatu. Enda ugusa dada yule ambaye anaenda kutoa machozi, anaendelea kulia, maana ilishapromoka mara 5, ilishapromoka mara 10. Yesu wa Nazareti, maana ile roho ya kupromosha naponda kwa jina la Yesu, naponda kwa jina la Yesu. Yesu, ulikuja tupate uhai, ulikuja upate uzima, walio wafungwa wafunguliwe. Nami natangaza nuru kwa jina lako Bwana Yesu, iwe nuru kwa mama yule, iwe nuru kwa dada yule. Asante Bwana Yesu. Na wengine wamewambia viumbe haviko vizuri ndani ya tumbo. Mungu rekebesha kama ulivyowarekebesha wengine, ende akurekebesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Angalia wengine ni vipofu, wengine ni viziwi. Yesu, enda ugusa masikio ya kijana yule, mama yule, baba yule, dada yule. Enda ugusa Bwana Yesu, enda ufungua Bwana Yesu, kwa damu yake ikapite, damu yenye nguvu, damu yenye mamlaka. Inabashira basaka turobo, rikandera bashira basaka, rikurobo bo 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 bo, ribashira baba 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 baba, rikondera bashira basaka, rikatara basaka. Nafuta kwa jina la Yesu. Wale vipofu nafungwa kwa jina la Yesu. Yesu hujashindwa kitu. Yesu hujashindwa na jambo lolote kwa ajili ya utukufu wako. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Tawala uchumi wa watoto wako, wawezeshe Bwana Yesu. Watawala walio katika mitihani, wawezeshe Bwana Yesu. Tawala viongozi wa mataifa, tuweze kuishi katika nchi za amani. Achilia amani Bwana Yesu. Tawala watumishi wako unaipeleka Injili. Tawala Bwana watumishi wako walio safarini. Basi na watumishi wako wako safarini, enda kuwalinda na kuwakinga. Tunajifunika sisi wote kwa damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ende utufunike na kutukinga. Ifunike familia zetu, ifunike ndugu zetu, ifunike mifugo yetu, ifunike tunapopita, tunapokanyaga, ili tuweze kutembea kama watoto wa mfalme. Asante Bwana mabwana, tunaomba kwa machache, lakini unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia.
Kaka na dada, endelea kuomba, usikate tamaa kulingana yale yote ambayo uko nayapitia, changamoto unazozipitia, maana zina muda. Usidanganyike wala usidanganywe na mtu yoyote akupromoshe, lakini endelea kumwamini Yesu, kwa sababu Yesu anaishi, kwa sababu Yesu iko hai, kwa sababu Yesu hajashindwa na jambo lolote. Tukiendelea kumtegemea, tutaona minyororo itakatika, milango iliyofungwa itafunguliwa, yale ambayo hayawezekana yatawezekana. Tukubaliane na Yesu. Leo unakubaliana na Yesu, lakini tena twende utafakari juu ya mwisho wetu. Hatujatenda dhambi kamwe. Tumwambie Yesu atuongoze, aongoze mawazo yetu, aongoze fikiria zetu, aongoze kazi zetu tunazozifanya za kila siku, aongoze huduma yetu. Mubarikiwe sana watoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu atakapoweza kunipa kibali tena. Kwa heri.